University education isn't just about knowledge, but it's about making a real difference in society.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imerejesha rasmi idara ya wauguzi katika hatua inayolenga kuimarisha taaluma hiyo humu nchini. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya wiki ya kimataifa ya wauguzi, Waziri wa Afya Aden Duale amesikitikia kwamba kwa muda mrefu idara hiyo ilikuwa haifanyi kazi ipasavyo licha ya kutambuliwa kikatiba, hali aliyosema ilidhoofisha maendeleo ya taaluma hiyo. Duale pia alitambua changamoto zinazowakumba wauguzi wanapotekeleza majukumu yao na kusisitiza kuwa serikali imejitolea kuwekeza zaidi katika taaluma hiyo ambayo amesema ni muhimu katika kuleta mageuzi katika sera ya afya nchini.
Take this opportunity to thank the Cabinet Secretary for Health. We will not sit and watch. We will be there to do the line.
It's a national commitment to recognizing excellence, celebrating service, elevating the role models within the profession. And it will send a very clear message that dedication will no longer go unnoticed and that the next generations will have leaders to look up to, leaders drawn from your own ranks.
The government of Kenya, through Waziri, we are very steadfast in ensuring that we are strengthening and empowering the nursing profession. The future of healthcare in Kenya depends on a motivated, an empowered, and a respected nursing workforce. And that is why, Waziri, I know you're very much, you're a champion of retaining our nurses.
In our support for nurses, we 3 years ago initiated a process to understand what is it that we can do that would make a difference for nurses. And from the feedback that we got from nurses, the one thing that was very clear is how can we elevate the image of nursing? How can we improve the profile of nursing so that nurses are valued in our society?
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, shukran kwa kuwa nami hadi tamati. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwenzangu Millicent Randa amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.